Naam, jitambulishe jina na tuambie umeshiriki mita ngapi na vipi ushindi huu uliopata unaozungumziaje?
Mimi kwa majina naitwa John Yesu Mihindi. Nimeshiriki kukimbia uwanja 1500, uwanja mara tatu na robo tatu. Nimepata ushindi wa pili. Kwa sababu ni mazoea yangu, huwa nashiriki kila michezo, huwa najitahidi kadri ya uwezo wangu katika kupambana ili niweze kupata nafasi nzuri.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, jitambulishe jina. Jina.
Kwa majina naitwa Leonard Israeli. Ni mwanachuo wa Special 3 Diploma.
Ushindi uliopata unazungumziaje?
Nimekimbia mita 1500. Nimejitahidi kuchukua nafasi ya kwanza. Hii yote ni kwa ajili ya mazoezi ya kila siku, ikiwa pamoja na kushiriki jogging za chuo za 11. Imenisaidia kupata pumzi ya kuzunguka uwanja mara tatu na robo tatu.
Labda unazungumziaje, unaelekea ku finali?
Na imani ya fainali kwa sababu pumzi bado ipo.
Okay.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, jitambulishe jina, unasoma kozi gani na ushindi uliopata unazungumziaje?
Naitwa Godfrey Mati, nasoma Special 2. Kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kupata huu ushindi kulingana na maandalizi ambayo nilikuwa nimefanya. Kwa namshukuru Mungu.
Labda kikubwa hasa mbali na mazoezi ambayo ulikuwa unafanya, katika hamasa za wenzako, nini ambacho unahisi kimechangia kufanikiwa?
Kikubwa ni support, namna walivyonisapoti. Kuna muda nijisikia kukata tamaa, lakini walipokuwa wananisupport naweza kupata nguvu na nikaendelea zaidi.
Naam, naona kuna wenzako wameweza kuishia katikati, lakini kwa support hiyo umeweza kufanikiwa. Hongera sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Margaret Manyango. Nimeshiriki katika riadha ya mita 1500. Nimekuwa mtu wa kwanza. Nimefurahi sana kushiriki mechi hii.
Labda nini hasa ambacho kimekupelekea mpaka kupata ushindi wa kwanza?
Nilikuwa napenda sana kukimbia, ndio maana nimepelekea kushiriki riadha hii.
Medali tunatarajia kutoka kwako au la? Finali unatarajia nini?
Fainali natarajia kutoka kwangu kwa uwezo wa Mungu.
Naitwa Eva Constantini, ni mwanachuo ambaye nasoma Special Diploma 2. Nimeshiriki michezo ya riadha mita 1500 na nimekuwa mshindi wa tatu. Hivyo basi nawaasa watu wote tuwe tunashiriki katika kufanya mazoezi kusudi tuweze kuimarisha miili yetu, na pia kwenye mashindano ya fainali natarajia kuwa mshindi wa kwanza ili kusudi niache kuwa mshindi wa tatu niweze kuwa mshindi wa kwanza.
Hongera sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Levina Mashaka, mwanachuo wa kozi ya grade 3A michezo. Nimekuwa mshindi wa kwanza katika mita 100 na mshindi wa kwanza katika mita 200.
Labda nini haswa siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio yangu ni kuweza kuibua kipaji nilicho nacho na kukiendeleza.
Naam. Hongera sana. Labda finali tutarajie nini?
Asante.
Finali tutarajie nini? Medali au nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu finali?
Fainali hapo tutarajie tu medali kwa washindi wote watakaoshinda mbio na michezo mingine.
Okay. Yeah. Unawaambia ni wapinzani?
Wajikaze sana, yani wapambane. Mimi ni wa moto.
Hongera sana.
Asante.
Ongea, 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 ongea.
Niongee. Kwa majina naitwa Margaret James Kali, nasoma kozi ya special diploma, nachukua masomo ya science, chemistry na mathematics pamoja na education. Pia nimeweza kushiriki mchezo wa kukimbia riadha. Nimeweza kushinda mbio ya mita 100 pamoja na mita 200. Mita 100 nimeshika nafasi ya pili, pia mita 200 nimeshika nafasi ya pili. Napenda sana kucheza kwa sababu michezo ni afya, ajira, pia ni
Labda tueleze nini haswa siri ya mafanikio yako?
siri ya mafanikio yangu katika kucheza mpira. Napenda niweze kufika mbali katika kucheza. Pia naimarisha mwili wangu.
Labda wapinzani watarajie nini kutoka kwako?
Wapinzani wanachotarajia kutoka kwangu, yani wanachotarajia kutoka kwangu wapinzani ni wanahitaji ushindi kutoka kwangu ili na sisi tuweze kufikia malengo. Kwa mfano kama kozi ninayosoma mimi special 2. Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Esther Thomas.
Sauti.
Kwa jina naitwa
Esther Thomas ni gredi kawaida, nimeshiriki mchezo wa mita 200, nimeshika nafasi ya tatu.
Labda nini haswa siri ya mafanikio hayo?
Siri ya mafanikio yangu ni kuimarisha mwili.
Fainali tutarajia nini haswa?
Matarajio yangu ni kuimarisha zaidi miili.
Kwa majina naitwa Gerard Jihangala Gongo, nasoma shule 3, masomo ya fizikia na mathematics. Nimekimbia mita 400, nimekuwa wa kwanza.
Labda tuambie umeshiriki mchezo wa gani na umekuwa mshindi wa ngapi katika michezo hiyo na fainali imekuwaje?
Nimeshiriki mchezo wa 1500 lakini sikuweza kumaliza, misuli ilinibana, lakini nimeshiriki pia mchezo wa 400 ndo nimekuwa wa kwanza.
Okay. Labda nini haswa kilicho sababisha, motisha gani ambayo imetokea mpaka ukaamua kurudia mchezo huu? 1500 umeshindwa katikati, nikuona pale mpaka matabibu wakaja wakakusaidia, lakini sasa hivi ukasema 800 najitokeza, ili hali 1500 ulichemka.
Ni kweli ni misuli tu ilinibana, sio kwamba labda huku mwezi wa nini. Misuli ilinibana, nikaamua tu nitoke kwenye njia. Na hii imenisababisha nirudie tena ili nijaribu kama naweza.
Okay.
Mungu amenisaidia nimekuwa hapa.
Na ni fainali.
Sijajua kama nifanyia vipi, lakini
Unajisikiaje baada ya kupata ushindi katika mchezo huu sasa?
nimefurahi kwa maana kwenye kushindana lazima upate ushindi. Nimefurahi sana.
Shukrani sana.
Kwa majina ni Gesero Ndege, ni special diploma 2. Nimeshiriki mita 400 na nimekimbia, nimekuwa mshindi wa tatu.
Labda umeshiriki mita 400 pekee, kuna mashindano mengine ambayo ushafanya?
Tofauti na mita 400, labda mimi ni mchezaji pia, ni kapteni wa timu ya special 2.
Okay. Labda ushindi uliopata una uzungumziaje kwa ujumla?
Ushindi niliopata ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho nimekipata.